Taarifa ni nzuri, na nilikuwa najaribu kuona wakati Profesa Manya anaongea, wabunge majirani zangu kama wanane hapo alikuwa anatiririsha machozi. Sasa ni kuonyesha kwamba kweli watu wengi wameguswa na swala hili. Najaribu kujiuliza kwa nini tunawaficha hawa watu kuwataja, kwa sababu kamati inajaribu kuingia halafu inatoka. Sijui kama ni kuna sababu za kisheria zinazotukinga kuwataja, yani kuwaweka wazi wale viongozi wa mkoa ambao walifika mahala wakamislead kamati, nendeni huku, kamati nayo ikajiongeza ikaenda kuona hizo mashambulio yajitokeza. Ningeomba Mheshimiwa Spika, kama itakupendeza, kabla hujalihoji Bunge, tungetamani kuwajua ili tuisaidie serikali. Saa nyingine tusioneane aibu, kwa sababu hawa ni viongozi wamepelekwa kwa ajili ya kumsaidia rais kusimamia wale wananchi, wala sio kusimamia wawekezaji. Wawekezaji wanakuja baada ya kuwa wananchi wamekaa vizuri. Kama Mheshimiwa Spika utaratibu utakuruhusu, ni vizuri tukawajua ili kama ikiwezekana tuweze kushughulika nao. Lakini Mheshimiwa Spika, najaribu kujiuliza hata kabla ya maazimio na hatua za kiserikali, tumeonyeshwa mtu amekata mtu masikio, amepiga risasi, ana risasi kichwani, na viongozi wapo na PF3 walitoa wapo, waliotoa hiyo PF3 wapo. Hivi hawa wanaotakiwa kupelekwa kushtakiwa viongozi walioko madarakani ni kina nani kama sio hao walioko huko mikoani? Inawezekanaje mpaka kamati ikatuletea hizi taarifa? Ina maana wao hawajawahi kuyaona haya mambo. Maana yake kwamba wamefunga mipaka wananchi kuwaona wao, lakini ni rahisi wao kwenda kuwaona wawekezaji. Kwa hiyo ni vizuri kama serikali kwa kweli isiachwe hii taarifa ikapita hivi hivi. Najua bunge tutatoa maamuzi, lakini serikali tunahitaji, na mama tunafanya kazi ya kukusaidia. Tunaomba utushike mkono kwa hili. Ungekuwa mimi ni msaidizi wako wa karibu leo hii tungekuwa tunamaliza hapa na karatasi wanazo mkononi. Haiwezekani Mheshimiwa Spika, tunafumba tunasema tusitaje mtu. Efata anajulikana ni nani? Huyu ni kiongozi, hii ni taasisi inashughulika na imani za kiroho. Ina kampuni ya ulinzi, inafundisha miezi mitatu. Hao wanaofundishwa wanakwenda kupewa bunduki, wanatungua risasi tu kwa jina la Yesu. Hapana, hapana Mheshimiwa Spika. Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Hili taifa tutakuja na haya mambo. Mimi ni mwenyeji kidogo Nairobi. Haya mambo yalianza mzaa mzaa hivi Shakahola. Msipite huku, mkipita huku tu kwa jina la Yesu. Hasema eneo la dini. Walichoenda kukikuta ndicho hicho. Kama haya mmeona machache, wale waliojitokeza kuambia, je, wale ambao walikufa wakazikwa bila nyie kuwaona? Sasa ni vizuri Mheshimiwa Spika, serikali iwe serious. Hili swala limechukua muda mrefu na watu wameshajulikana na hizi imani. Mungu anisaidie tu niendelee kubaki kwenye Roma kwa kweli. Naona kama tunataka kuingia kwenye majaribu. Wiki jana tu hapa tumefukuza kiboko ya wachawi.
Taarifa.
Huku tena tunaibuka na Efatha.
Taarifa.
Na Mheshimiwa Spika, kwa kweli tufike mahala tulimalize hili swala.
Mheshimiwa Msukuma, sijui ni nani alikuwa anasema taarifa kabla kengele haijagonga. Mheshimiwa Mwijage.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji. Tusisahau swala la watu kuuawa katika ardhi yao ndani ya Tanzania halina imani. Kama kuna mtu alilia, nadhani huyu amenifuata mimi. Mheshimiwa, umenifuata mimi na ufuate mfano wangu. Kama ni kulia, mimi nimelia. Kama ni kudhalilishwa, nimedhalilishwa, lakini imani haikuhusika. Nimewahi kusema there is a problem of governance. Ina center kwenye governance. Na nikueleze mwenyekiti, dwell around the governance. Issue iko kwenye governance. Hao ambao hawatimizi wajibu ni governance. Haina mahusiano yoyote na dini. Haina mahusiano yoyote na dini. Mheshimiwa Spika, sikupenda kuzungumza hii. Nimelia mpaka ofisini kwako. Sikuja na tasbiri au na rozari au na maji ya kukanyaga. Ni governance, ni governance. Kuna mtu huyu amelia kufikia mimi huyu. Huyu amelia.
Mheshimiwa Msukuma, unapokea taarifa hiyo?
Naipokea Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie kwa kusema hivi. Mheshimiwa, mimi ni mkopaji wa mabenki. Lazima niwe wazi. Kama valuation imetoa milioni 600, baada ya mwaka mmoja hujaendeleza chochote ukapata bilioni 3, it means valuation yake ilienda bilioni 5 na kitu. Sasa huyu aliyeipitisha ya 600 akaja akapitisha na ya bilioni 5.
Taarifa. Taarifa.
Kuna kitu gani jamani?
Mheshimiwa Mheshimiwa Msukuma, Naona kuna taarifa mbili unataka kupewa na muda wako ulikuwa umeshaisha.
Au
Mheshimiwa, nilimsikia Mheshimiwa Kigwangalla kwanza kabla yako. Mheshimiwa Kigwangalla, Dr. Kigwangalla.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo analoliongelea la valuation ni katika mambo muhimu sana yaliyopelekea sisi kutoa hayo mapendekezo. Sasa nimeona nisiliache likapita hivi hivi, niliweke sawa kwamba paliuzwa bila valuation kufanyika, paliuzwa bila mipaka ya shamba kuhakikiwa.
Mheshimiwa Msukuma, unapokea taarifa hiyo?
Mimi anapokea kwa sababu napiga mambo ya kidaktari, kwa hiyo daktari mwenzangu naipokea taarifa yake, na nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja ya kamati.
Taarifa nyingine. Mheshimiwa Flatei Massay.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Msukuma pamoja na mchango wake mzuri. Evaluation isingeweza kufanyika kwa sababu huko msamiati tunasema penye uzia penyeza rupia. Kwa hiyo hicho kisingeweza kufanyika kwa sababu rupia ilipenya. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Msukuma, unapokea taarifa hiyo?
Napokea taarifa. Namalizia Mheshimiwa Spika kwa kusema kamati imefanya kazi nzuri, Mheshimiwa Spika wetu umefanya kazi nzuri, na bunge lako hatutakuangusha kwenye maamuzi. Baada ya maamuzi yetu, tunaiomba serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, wasomi na wataalamu wako wengi mtaani, ondoa wote kule, peleka wapya.
Haya, asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati Maalum, Mheshimiwa Profesa Shukrani Manya aje ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuhitimisha hoja ambayo imeletwa mbele ya Bunge.